Kubwa kampuni nyingine ya vijana wadogo ambayo wanabuni vifaa vya renewable energy ambayo ni nishati safi vinavyotumia umeme kwa ajili ya kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli mbalimbali kwenye jamii. Na pia tuna partners wetu wengine ambao wapo nje ya nchi, tukishirikiana nayo tupo tayari kupunguza gharama za uendeshaji wa shughuli za wafanyabiashara tofauti kwenye sekta za nishati pamoja na kilimo, kumpunguzia gharama Mtanzania kwenye uendeshaji wa shughuli zake. Kwa kama hivi leo nilivyoalikwa na Mheshimiwa Rais kuja mbele yenu kuwapa fursa ambazo kwenu ni changamoto za muda mrefu. Tuanzie kwenye nishati ambayo ni changamoto kubwa kwa upande wetu wa wachimbaji, viwanda vidogo na viwanda vya kati, hata wakubwa kwa ujumla. Kwa tuna wadau wetu ambao tunashirikiana nao kwenye hizi program, wapo tayari kuja kusaidia kuwekeza mitambo ya nishati safi kwa njia ya sola ili kuweza kuwapunguzia gharama wachimbaji baada ya kutumia diesel, na kuwa mnapata umeme nafuu na bei zake zinakuwa chini ya umeme, gharama za umeme wa TANESCO. Kwa mfano, tukianza na labda maeneo ya Lindi, watakuja kupiga gharama za majenereta ambayo yapo pale, wachimbaji wanaingia gharama kiasi gani kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi. Watafunga ule mtambo kwa gharama zao, watafanya installation ya line-up kama ni kuweka nguzo mpaka kuwafikia wachimbaji. Mchimbaji ana jukumu la kufanya wiring mwenyewe, avute umeme kwenye shughuli zake, na umeme huo utakuwa chini ya gharama umeme wa TANESCO, kwa kuwa nishati yao ni bora, ni stable ya kukaa muda wote, sio ambao umeme unakuja na kuondoka. Na pia itatusaidia kama wachimbaji kuongeza kipato chetu na kupunguza gharama za uendeshaji. Kama mnavyojua, shughuli zenu za uchimbaji kwa asilimia kubwa zinatumia nishati. Nishati hiyo ni petroli ambayo ni gharama kubwa kwenye shughuli zenu. Kwa hapo mabwana wapo tayari, tulifanya nao kikao kabla ya kufika huko Dodoma. Hata tukimaliza kikao, tupo tayari kwa ushirikiano kwa mwongozo wa Rais, tukae mezani, tutembelee site moja baada ya nyingine. Tutaanza kwenye graphite kama ilivyopendekeza, tutaenda kwenye coal, tutaenda kwenye dhahabu, kote huko kuwafikia, sababu uwezo wanao na teknolojia wanayo, na wao wenyewe wapo tayari. Hamtaki kuchangia hata sumuni. Wao na gharama zao watafunga na watawauzia umeme kwa bei nafuu. Nakuja upande wa pili, kwa upande wa kutendea kazi ambao unanigusa mimi mwenyewe pia, ambaye ni general manager wa kiwanda, pia ni partner. Kwa upande wa maguta, kuna maguta pale ya umeme, kuna maguta ya mafuta. Sasa inategemea na shughuli zako wewe mchimbaji. Na hayo maguta kupitia partner wetu mwingine ambaye ni CRDB, tumeweza kukaa nao chini kama mlezi wa financial sector, akatusaidia kupata msaada kidogo relief, ili kumsaidia Mtanzania wa hali ya chini aweze kuvifikia hivi vifaa kwa gharama nafuu. Kwa hiyo atatakiwa kuchangia kiasi kidogo. Mfano kifaa kimoja baki cha umeme, hiyo ambayo inatumia charging system ambayo inatumia kilomita 60 kwa umeme wa 4000 mpaka 3000. So kwa mchimbaji anabeba kilo 300 mpaka 400. Kwa mchimbaji kuwa na kifaa kama kile, uko utumie petroli, inakuwa umesevia gharama kubwa sana. Kwa hiyo mkakati upo tayari, tuta introduce, na kama nilivyokuja kuwakilisha hapa wenzangu, CRDB wapo tayari kufanya kazi na sisi na wachimbaji kwa ujumla. Kwa hiyo mchimbaji anatakiwa kutafuta kiasi kidogo. Mfano guta moja inauzwa 400,200,000. 15% mchimbaji anatakiwa achangie kwenye dirisha la CRDB ambayo itakuja kama 600,000. Akishatoa hapo automatically sisi kama supplier na charger Kainew Investment tutamkabidhi mchimbaji kile kifaa, atakuwa anafanya marejesho kidogo kidogo, nadhani haizidi hata 10,000 kwa siku kwenda kwa CRDB Bank. Kwa hiyo kila mchimbaji atakuwa na uwezo wa kuvifikia vile vifaa, kuliko uchange hela mpaka zifike milioni 4, wewe 600,000 yako itakufanya tayari wewe una chombo, unafanya shughuli zako, na hata kama shughuli za mgodi zimesimama, unaweza kufanya shughuli nyingine za biashara kuingizia kipato.
Kuliko kuwa unategemeza kipato cha aina moja. Kwa upande wa pili, unakuja pia kwenye mitambo yenu. Jukumu kubwa pia la teknolojia ni kumpunguzia gharama mchimbaji. Kwa kwenye vifaa ambavyo mnatumia kwenye crushing na mambo mengine, kuna underground drilling, Rais alishaniambia tutafanya modification. Yaani tutafanya kwenda China, tutachagua baadhi ya wajumbe. Tukianza matukio yetu twende China tukafanye designing ya vile vifaa vya muhimu ambavyo mnavihitaji kuweza kuwarahisishia shughuli zenu kwenye uchimbaji. Kwa hiyo naomba mtupe ushirikiano, sisi ni vijana wa Tanzania, tumesoma mazingira haya haya, Mungu ametusaidia, tumepata marafiki huko nje, na wakubwa zetu hawa wazee wetu wanatushika mkono ili tuweze kuisaidia taifa hili na kutengeneza ajira nyingi. Huko duniani kuna hela nyingi sana, kuna grant nyingi sana. Tutakia tu ni vijana wa Tanzania kuweza kujitambua, kusaidia jamii yao, jenga mahusiano mazuri kwa kutumia elimu zao na mawasiliano yao kuweza kuleta ile michango jumuishi kwenye jamii zetu, kusaidia jamii moja moja. Ndio kama mnavyojua na changamoto ya vijana, asilimia kubwa Tanzania, asilimia 60 ni vijana. Kwenye upande wa mining vijana wengi ndio wapo huko. Ndio maana nikaamua kuja kuwagusa. Rais hapa anakuja kunikaribisha kuweza kutoa hizi ajenda, wajumbe, naomba mtupokee na sisi tupo tayari kushirikiana nanyi.
Labda tu
Ndio.
nielezee kwa nini.
Nimeitembelea pale. Ni wapi tulienda kule kama Mkuranga. Waliniomba karibu mwezi mzima, nikaenda kule Mkuranga. Nikaenda kwenye wanavyofanya hizo assembling za aina ya pikipiki. Lakini wakati nikiwa naenda kule, akili yangu haikwenda kwenye guta. Nilikuwa nataka nifikirie wao wanaweza wakabuni kitu gani ambacho kinaweza kusaidia wachimbaji kwenye uchimbaji wenyewe. Sababu ili ufanikiwe kwenye uchimbaji, kabla ya kuangalia mambo ya usafiri, unaanza kwenda kwenye uchimbaji wenyewe. Sasa hivi underground mining hizi ndogo ndogo ambazo tunazifanya hizi zinazoiga kutoka kwa China, tunatumia sana pikipiki za chini kwa chini. Yaani kule chini baadaye wavuta fero unaweza kwa wale wanaojua kule Kakolo, unachukua ile turubai unalitandika kuanzia kama una mita 200 kule chini unatandika, alafu ile pikipiki inakimbia na mawe kule chini inaleta kwenye point ya kutolea. Kwa hiyo nikawapa idea watutengenezee pikipiki za namna hiyo. Kwa chini kule baadaye kupanga wavuta fero 100 mnatumia pikipiki chini kwa chini. Tunatumia kwa umeme kwa sababu ukiweka diesel kunakuwa kuna moshi unatengeneza carbon. Kwa hiyo wakaonyesha hizo. Lakini nikawapa idea nyingine ya kututengenezea matimba ya plastic, matimba hard nini ya eh? Sasa hawa kampuni ile ambayo nyewe mnataka kwenda kuiona, yenyewe ikiona inatengeneza. Kwa wakataka tuwape design. Mimi nikamwambia nyinyi nitengenezeni tu. Lakini tukija sasa haya maguta yenu haya mlioleta, kwanza walileta maguta haya wakataka nani anaweza kawauzia, wakawa wanatafuta dealer. Wakaniletea mimi, nikamwambia ili muweze kufanya hii, FEMATA ni shirikisho kubwa ambalo linaaminika kwenye vyombo vya fedha. Ili mpate fedha nyingi, FEMATA akirecommend somewhere kwamba mimi kama FEMATA kama supporting document, benki anafuata utaratibu wake. Benki atarelease hiyo fedha ambayo mnaitafuta kutoka benki, ambayo ni hela nyingi, sio hela kidogo, watakapochakata sasa. Na nikamwambia tuandikieni nini mnafikiria kichwani. Sasa kama mmekuja na andiko lenu mtaliacha huko, na sisi tunaweza tukalipitia pitia, alafu baadaye technical itaendelea na nyie. Bahati nzuri watu wa fedha wako hapa. Lakini kilichosababisha zaidi ni waite ni pamoja na mambo ya umeme. Juzi wakati jambo la Tanga linatokea malalamiko kwenye group, nilimpigia Jumbe na watu wa Tanga na hapa, nikampigia na waziri wa, kwa sababu waziri wetu namuonea kwenye jambo la umeme, nikampigia waziri wa nishati, akaniambia bwana, nikampa idea, akaniambia hiyo idea sisi tunaichukua idea zozote za Watanzania zozote zile. Kwa hiyo kuna utaratibu wake, na huyu ambaye anawasapoti wao ndio anayesimamia pia REA. Hizi renewable energy zinafanyika sehemu zote duniani. Ukienda kwa wale waliosafiri kwenda India kule, hata Singida nafikiri Singida mnayo, si ndio bwana? Kwenye ile milima ya pale juu inapigwa ile upepo inafua umeme. Sasa sisi tutakachofanya kama FEMATA, kwa sababu wadau wetu katika maeneo tofauti tofauti, Kunahitajika umeme. Tunataka timu ya hawa itembee, itupe requirement zao, nini wanataka, sisi tuchukue ile document tupeleke serikalini. Leo nimeitembelea pale, ni wapi tulienda kule kama Mkuranga. Waliniomba karibu mwezi mzima, nikaenda kule Mkuranga, nikaenda kwenye wanavyofanya hizo assembling za aina ya pikipiki. Lakini wakati nikiwa naenda kule, akili yangu haikwenda kwenye guta. Nilikuwa nataka nifikirie wao wanaweza wakabuni kitu gani ambacho kinaweza kusaidia wachimbaji kwenye uchimbaji wenyewe. Sababu ili ufanikiwe kwenye uchimbaji, kabla ya kuangalia mambo ya usafiri, unaanza kwenda kwenye uchimbaji wenyewe. Sasa hivi underground mining hizi ndogo ndogo ambazo tunazifanya hizi zinazoiga kutoka kwa China, tunatumia sana pikipiki za chini kwa chini. Yaani kule chini baadaye wavuta fero unaweza kwa wale wanaojua kule Kakolo, unachukua ile turubai unalitandika kuanzia kama una mita 200 kule chini unatandika, alafu ile pikipiki inakimbia na mawe kule chini inaleta kwenye point ya kutolea. Kwa hiyo nikawapa idea watutengenezee pikipiki za namna hiyo. Kwa chini kule baadaye kupanga wavuta fero 100 mnatumia pikipiki chini kwa chini. Tunatumia kwa umeme kwa sababu ukiweka diesel kunakuwa kuna moshi unatengeneza carbon. Kwa hiyo wakaonyesha hizo. Lakini nikawapa idea nyingine ya kututengenezea matimba ya plastic, matimba hard nini ya eh? Sasa hawa kampuni ile ambayo nyewe mnataka kwenda kuiona yenyewe ikiona inatengeneza. Kwa wakataka tuwape design. Mimi nikamwambia nyinyi nitengenezeni tu. Lakini tukija sasa haya maguta yenu haya mlioleta, kwanza walileta maguta haya wakataka nani anaweza kawauzia, wakawa wanatafuta dealer. Wakaniletea mimi, nikamwambia ili muweze kufanya hii, FEMATA ni shirikisho kubwa ambalo linaaminika kwenye vyombo vya fedha. Ili mpate fedha nyingi, FEMATA akirecommend somewhere kwamba mimi kama FEMATA, kama supporting document, benki anafuata utaratibu wake. Benki atarelease hiyo fedha ambayo mnaitafuta kutoka benki, ambayo ni hela nyingi, sio hela kidogo, watakapochakata sasa. Na nikamwambia tuandikieni nini mnafikiria kichwani. Sasa kama mmekuja na andiko lenu mtaliacha huko, na sisi tunaweza tukalipitia pitia, alafu baadaye technical itaendelea na nyie. Bahati nzuri watu wa fedha wako hapa. Lakini kilichosababisha zaidi ni waite ni pamoja na mambo ya umeme. Juzi wakati jambo la Tanga linatokea malalamiko kwenye group, nilimpigia Jumbe na watu wa Tanga na hapa, nikampigia na waziri wa, kwa sababu waziri wetu namuonea kwenye jambo la umeme, nikampigia waziri wa nishati, akaniambia bwana, nikampa idea, akaniambia hiyo idea sisi tunaichukua idea zozote za Watanzania zozote zile. Kwa hiyo kuna utaratibu wake, na huyu ambaye anawasapoti wao ndio anayesimamia pia REA. Hizi renewable energy zinafanyika sehemu zote duniani. Ukienda kwa wale waliosafiri kwenda India kule, hata Singida, nafikiri Singida mnayo, si ndio bwana? Kwenye ile milima ya pale juu inapigwa ile upepo juu, inafua umeme. Sasa sisi tutakachofanya kama FEMATA, kwa sababu wadau wetu katika maeneo tofauti tofauti kunahitajika umeme, tunataka timu ya hawa itembee, itupe requirement zao, nini wanataka, sisi tuchukue ile document tupeleke serikalini kama wahitaji, tupeleke serikalini kwamba sisi tuna hiki. Ni rahisi mno kupita kuliko bina kufuata procedure mtu binafsi, I think. Kwa hiyo hicho ndio walichobeba, na walitaka siku hiyo hiyo nimefika kwenye kiwanda chao, walitaka tuende nao China, wanibebe hapo. Nikamwambia rais afanywe hivyo. Si ndio bwana? Kuna taratibu zake.
Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo nawaambieni kwamba mnipe nafasi ya watu watano, mwalipie kila kitu.
Ndio.
Nafasi ya tano mwalipie tena. Makamu wangu alikuwa anasema mnajua kwamba rais akisafiri huwa ni business class, lakini ni off record. Usije ukanipeleka, lakini lazima.